Idha sallat khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'laha wa hafidhat farjaha dakhalat aljanna min ayi babin sha'at. Asema mwanamke akiswali, akizihifadhi kwa kuziswali na kuzisimamisha swala zake tano, afunge mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa ataat balaha, na amtii mumewe, na ahifadhi tupu yake, dakhalat aljanna, mwanamke huyu Rasul asema ataingia peponi, min ayi babi shaat, kupitia mlango anaotaka. Pepo ina milango minane. Kawaambieni watoto wetu wa kike maneno haya, kamwambie mkeo, mamako, dada zako, mashangazi, makhalati, waambie maneno haya wapate kujua Uislamu umekuja kumuenzi mwanamke wala si kumtweza. Twawatweza sisi na wanajitweza wenyewe kwa kuto kuisoma dini yao. Na kila wanawake namna wanavyokuwa kwenye WhatsApp na Facebook na manini, ndivyo wangekuwa wanatumia vidude hivi kusoma dini yao, wangekuwa kwa leo wallahi hawana matatizo kabisa. Utakuta mtu weza cheza game kutwa, mtu weza wasiliana na watu kutwa, muulize amefanya adhkari saa ngapi, muulize amemkumbuka Mwenyezi Mungu saa ngapi, muulize amesoma Qur'ani saa ngapi, muulize amesikiza mawaidha saa ngapi. Ilhali kidude hiki hiki kina adhkari, kina mawaidha, kina paka Qur'ani ndani yake, lao wewe waitaka. Kwa hivyo nyinyi wanaume shikeni kamba nyumba zenu. Na mwanamke hawi na kichwa mpaka wewe umwachie. Mwanamke hataki uongozi wa nyumba mpaka wewe uwe dushu, uwe huko tu baba baba maneno HB. Wanaume tumekwenda wapi? Tumekuwa wapi? Aina rijali ya jamaa. Ule uume na urijali kwetu sisi uko wapi? Ulipopotea, tulipouweka kando, ndo kina nana wamekuwa wanatuparaga vichwa. Mama akisheka kibanda chake nana pale auze mboga, wewe hutaki kufanya kazi tena. Nana kisha kwenda shambani akifanya akilimalima, wewe ndo maasalama, hulimi tena, hutoki tena kwenda kufanya kazi. Kwa nini wanawake wasituparage vichwa? Amekuacha umelala, asubuhi akirudi wewe bado umelala, una kikoi na vesti. Kila mtu arudi akawe mwanamume ndani ya nyumba yake, ndio ule mtoto wako awe mwanamume kama wewe. Lakini kwa wewe ni HB, wallahi utalea HB na HB atalea HB, na ndio dini ya Kiislamu imekwisha. Manake ma HB hajawahi kupeleka dini kokote.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.